Ngoja nikwambie, hilo neno ni la msingi sana mbele ya kuhani.
Usiniue.
Sasa tamka basi. Ngoja nikwambie, siku hii, tamka hilo. Sema kwenye mwili huu. Sema.
Naondoka.
Hapana, hapana. Sema kwenye mwili huu. Utaki kusema, sikilizia.
Naondoka mwenyewe. Msinipige.
Sema napiga mikuki ya moto. Piga mikuki ya moto. Piga hiyo mikuki ya moto. Piga hiyo mikuki ya moto. Piga hiyo mikuki ya moto. Atakucha hii maiki. Simama.
Mnaniua.
Ngoja ngoja, unaenda?
Naondoka mwenyewe.
Hapana.
Naondoka mwenyewe.
Unajua kwa nini hataki kusema? Maana nikishauloga huo mwili, maana yake hawarudi tena.
Naondoka mwenyewe.
Hapana, usiondoke mwenyewe.
Naondoka. Naondoka basi, naondoka.
Ngoja. Ngoja.
Naondoka.
Uliletwa na mtu na utatolewa na mtu.
Naondoka. Naondoka. Naondoka.
Si hivyo? Angalia, ukipanda mnazi, anayeenda kuvuna ni mwanadamu, sio mnazi unajivuna, si ndio? Sasa kama ni mtu alikuleta, na lazima uondolewe na mtu mwenye mamlaka. Sasa sikiliza, unanipotezea muda. Ninakuua mpaka na kizazi chako chote. Tamka, sema mwili huu.
Naondoka.
Hapana, sema mwili huu.
Naondoka baba.
Mimi sio baba wa mapepo. Nasema hivi, wewe ongea. Sema mwili huu.
Mwili huu.
Sema mwili huu ni sumu ya mamba.
Mwili huu
Yaani ndio tunakosana kabisa.
Nakufa mimi.
Yaani ufe kabisa. Na tamka, sema mwili, unanichelewesha muda, angalia saa 7 kasoro. Sema mwili huu.
Naumia kichwa kwanza, niache.
Umia kabisa.
Niache.
Na ufe kuliko.
Niache basi niumie.
Ngoja nikuulize, wateja wamerudi?
Nitamrudishia. Nitamrudishia wote.
Hapana, hapana. Tamka kwanza mbele ya watu, wateja wamerudi?
Bado.
Basi rudisha. Kama unataka usalama warudishe, warudishe. Tokeni jamani. Ngoja arudishe mwenyewe. Rudisha. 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 Sio hivyo, hivyo ni nguvu ya Mungu inafanya kazi. Ita hivi, ita hao wateja, ita. Ita kwa mikono. Ita. Ndio. Sawa. Ndio. Kwenye ile gorofa, kwenye chumba chake anacholala, nenda katoa hao wateja wake huko.
Mimi siingii huko kabisa.
Nasema lazima uingie.
Siingii huko.
Ingia. Mlipatana na damu ya mbwa, si ndio? Si ndio?
Oh, oh,
Si ndio? Sasa ita basi. Ita. Sitaki mapepo ya kudeka kanisani. Ita. Ita. Hilo giza limeondoka. Kwenye biashara nakupa dakika 5, tembea mpaka kwenye biashara. Limeondoka.
Tumeshaondoka sisi.
Hapana, hapana, hapana. Mimi nimeuliza hilo giza limeondoka.
Tumeshatoa vitu vyetu.
Shatoa vitu vyenu.
Ndio.
Sasa kama mmetoa, sikiliza kuhani anasemaje. Sema mwili huu. Tamka, sema mwili huu. Jamani, ngoja tumchochee afe kabisa.
Naondoka mwenyewe.
Hapana, hapana, hapana. Sitaki uondoke.
Naondoka mwenyewe.
Sema moto. Sema huo mwili ni sumu ya mamba mpaka kwenye ufahamu. Sema ni sumu ya mamba. Puliza hiyo sumu ingie kwenye hicho kichwa.
Inakufa. Hatuji tena.
Hamji tena.
Hatuji tena.
Basi sema mwili huu ni sumu ya mamba.
Mwili huu ni sumu ya mamba.
Sema ya mamba. Sema sitarudi tena, na maisha yangu yameishia hapo.
Sitarudi tena. Na maisha yangu yameisha.
Na Judy nimemwachia, na baraka zake, na pesa zake, na wateja zote kabisa.
Nimemwachia na baraka zake na pesa zake zote zote kabisa, tunamrudishia.
Zote kabisa, kila kitu.
Mwambie asituchokoze tena, tuchokoze.
Na ile picha pale, ile picha nenda mkaharibu. Asiwachokoze tena. Kweli mnarudi.
Akichokoza tunarudi, tunamrudia tena,
Afanyeje ili msirudi tena?
asitufuate akatuombea, maana anatupiga huyo. Hatumtaki.
Basi mwili wako umekuwa sumu ya mamba leo, si ndio? Kwamba mkirudi na kufa. Sema tukirudi tunakufa.
Tunakufa.
Sema tunakufa kabisa. Kesho atauza shilingi ngapi? Anipigie simu.
Atauza
Sema shilingi ngapi mwenyewe. Yesu ndio mnafunga wote, sema.
Sijui mimi.
No, unajua. Ongea. Unataka kuongea, ngoja angalia na kushindilia tena mkuki huo. Ongea.
Atauza nyingi tu.
Tauza nyingi. Kiasi gani cha kuanzia?
Kuanzia laki kwenda juu.
Kuanzia laki kwenda juu.
Tauza.
Pigieni Bwana makofi. Mzuieni. Sasa ninatangaza mwili huu unaubadilisha kuwa sumu ya mamba kwa damu ya Yesu, ya kwamba kila pepo litakalokuja likiingia kwenye mwili likinywa damu yake, hilo pepo linakufa na linamuua na mtu anayetuma. Hiyo ndio amri. Kuanzia sasa, mwangaza wa biashara, kila kitu kitakuwa safi. Natangaza mwili huu hautaonewa tena na mapepo, wala hautafungwa tena kaskazini, mashariki, kusini, magharibi. Nimekufungua kwa damu ya Yesu. Free. Sure. Baba, asante maana umemfungua na amekuwa huru. Nimefunga haya mapepo hayatarudi tena ndani yake. Mathayo 18:18 inasema lolote lililofungwa duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Nimefunga maadui zako wote hawatakuona tena. Mwili huu na uvika vazi jeupe na kibali chako nimekirudisha kuanzia sasa. Haya, pokea kibali. Nyanyua mikono juu. Leo zamu yake Jumanne, zamu ya watu wengine, mmoja baada ya mwingine. Nyanyua mikono yako juu, juu kabisa. Baba, kwa kuwa watu wako wameniheshimu na kunisikiliza, Mungu nami nawapandisha msalabani kwako kama ishara ya kwamba utakwenda kumjibu kila mwanamke aliyofika leo na kila mwanaume aliyofika leo, na elimu za watoto wao na watoto waliokuwa hapa itakwenda kuchanua usiku na mchana, na watamkia baraka za kudumu katika maisha yenu. Mungu anaenda kuwakutanisha na watu ambao wataweza kuwaonyesha njia ya mafanikio. Hicho chungu ambacho umefungiwa ndani naenda kukipasua kwa mkono wa Bwana katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa nyama na damu, na kutamkia uwe mzima kuanzia sasa, na afya yako imerejea na baraka zako zimerejea. Nyanyua mikono, nafuta kila laana ya kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha nne. 1, 2, 3. Free. Mshangilie.